Cha kwanza nimevutiwa na jalada. Mimi kitu cha kwanza kinachofanya ninunue kitabu ni jalada. Na angalia jalada, title ya kitabu ni Kiroba Cheusi. Unakutana na kiroba ambacho ni cheusi, lakini mazingira yake kimekaa kuibiwa ibiwa. Hakijakaa katika mahali ambapo ni kama kimetelekezwa, lakini kinasubiri mishe, yani kuna mtu anasubiri apambane nacho hiki kiroba. Hiko ndio cha kwanza ambacho nikikutana na kitabu chochote na hasa hiki cha Laura nitafikiria kukichukua jalada lake. Katika wahusika ambao wameumbwa kwenye hiki kitabu, nimemwangalia Morena kwa namna ya tofauti. Sitasema nimempenda, ila amenitafakarisha. Amenitafakarisha katika maana kwamba naangalia maisha yetu ya kila siku, namna ambavyo maisha uliokulia wakati mwingine yanapelekea maisha yako ya sasa kuwa. Unashindwa kuvunja ule mnyororo wa maisha ambayo umetoka nayo toka kijijini au toka kwa wazazi wako kuja kwako. Unamwona Morena amekulia katika familia ambayo mama anahangaika peke yake kulea familia, akiwa na watoto ambao kila mmoja ana baba yake na hakuna baba anayetoa support kwa mama huyu. Morena kama mtoto wa kwanza anajikuta akiwa katika jukumu la kuhakikisha ile familia ikikua. Kwa katika kila hatua ambayo anaipiga Morena katika kitabu hiki inamrudisha nyuma kwenye mazingira ambayo amekulia na kuhakikisha kwamba wadogo zake hawafuati mwenendo ule ambao mama alipitia na yeye anapitia. Katika miaka ya karibuni tumekuwa na, nitasema, kampeni ya kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanasoma, lakini Watanzania wengi wanasoma vitabu ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na waandishi wa Kitanzania. Laura anatokea kama mwandishi mmojawapo katika wanawake wachache wanaoandika katika tasnia ya lugha yetu ya Kiswahili. Ninapomwangalia Laura na namna anaipindua pindua tasnia ya uandishi na kuleta mawazo mbadala ya namna wanawake tunaiangalia jamii, namna wanawake tunatatua matatizo mbalimbali ambayo tunakabiliana nayo, lakini namna pia wanawake tunaziangalia familia zetu kwa jicho la tofauti. Kinanifanya nimuone Laura kama mtu anayeleta mawazo mbadala, anayeleta mawazo yenye ukike. Nakosa neno sahihi la Kiswahili, lakini analeta maneno yenye mawazo yenye ukike katika tasnia ya uandishi. Ninaponunua kitabu, kitu cha kwanza ambacho huwa naangalia ni lugha gani imetumika, mwandishi ameiwekaje lugha yake. Unaposoma Kiroba Cheusi, unakutana na misemo mipya, unakutana na misamiati mipya. Katika kurasa mojawapo unakutana na neno Laura anasema handingwa handingwa. Unapokutana na msamiati kama huo, unajikuta handingwa handingwa inakuonyesha kwamba kuna heka heka, inakuonyesha kwamba kuna mishemishe. Katika mojawapo ya kurasa hizi anaelezea namna umaskini anavyouchukia, anauweka katika lugha ya msemo. Anasema umaskini matusi somo. Hii inakupa namna tofauti ya kulielewa jambo, namna ya kawaida kabisa ya kulielewa jambo, namna ya kawaida ya mtu wa kawaida asiyeelewa lugha kwa undani zaidi kulielewa jambo kwa undani wake na kuonesha kiasi gani huyu mtu anauchukia umaskini. Kuna msemo ambao upo katika lugha ya Kiingereza unasema women supporting women. Tunapoelekea katika jitihada za kumuinua mwanamke katika nyanja mbalimbali, tunawekeana hamasa kuhakikisha kwamba wanawake wanainuana wanawake wenyewe. Ukisoma katika takwimu za idadi ya watu duniani utagundua kwamba wanawake ni wengi zaidi. Hii inaonyesha kwamba wanawake peke yao wakiamua kusapotiana katika maeneo mbalimbali wana uwezo wa kufanya vitu vya tofauti. Lakini pia unakutana na wanawake ambao wanainuka na kufanya mambo makubwa katika enzi hizi kizazi hiki kinakulia. Unapokutana na mwandishi kama Laura, Laura kama mwandishi wa kike pia, ningesisitiza na ningeomba wanawake kwanza na wanaume tumsapoti ili kufanya ndoto zake zitimie, kufanya ndoto ya yeye Laura kama mwanamke itimie, ya kuwa mwandishi bora wa kike Tanzania, ya kuwa mwandishi bora wa kike Afrika na Mashariki, ya kuwa mwandishi bora wa kike duniani.
Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake tukiamua tunaweza. Wanawake tuungane kwa pamoja, tumsapoti ndugu yetu Laura, dada yetu Laura, wifi yetu Laura, shemeji yetu Laura. Tuhakikishe kila mmoja anamiliki kitabu hiki katika maktaba yake.